Baragoi. Unaposikia jina hili Baragoi, bila shaka kinachokujia akilini ni wizi wa ng'ombe na mauaji. Lakini usilolijua kuhusu Baragoi ni kuwa kuna mkahawa hapa alipopenda kulala rais wa pili wa Kenya, hayati Daniel Arap Moi, Lakira. Hili ni jina la Kisamburu linalomaanisha nyota ya asubuhi. Hapa ndipo mkahawa inapoaminika alilala hayati Mzee Moi. Unapoingia katika mkahawa huu, rangi inayowakilisha chama cha KANU chake Moi ndiyo inakupa makaribisho. Katika vyumba hivi viwili inaaminika alilala hapa Rais Moi na walinzi wake.
Moi alikuwa akikuja analala hapa kwa hii room, iko room mbili hapa. Yeye analala moja, bodyguard yake analala moja. Yeye anaenda anafanya mkutano, akimaliza wanakuja tu analala wapi? Analala hapa. Kwa hiyo hii boma iko na historia, iko na historia sana, sababu mwenye hapa alikuwa chief. Sasa wakapandishwa wakakuwa paramount.
Tumekuwa tukiwa watoto zamani tulikuwa tunaambiwa hapa Lakira Rais Moi akikuja hapa alikuwa analala hapa. Kwa hivyo pia marais wengine mkikuja Baragoi msihangaike, msione kama mko msituni. Hapa ndio marais walikuwa wakilala, na sasa hapa kumebaki ni kama maane, hakuna watu hata wanakuja.
Licha ya kuwa na umaarufu katika enzi za Rais Moi, mkahawa huu sasa ni mahame.
Lakini wale wanakuja saa hii, hata ile kutembelea kukuja kuona hiyo historia peke yake sioni wakikuja. Kwa hivyo ndio naambia wale wa saa hii at least wakikuja Baragoi, hata wakuje waangalie, waone hata hiyo picha peke yake, aone hii ground hii, mzee mwenye alikuwa analinda Moi, alikuwa analala na Moi hapa, kwa nini alikuwa analala na yeye?
Baadhi ya wale wanaokuja hapa kutizama mkahawa huu wanaelezea kutizama historia iliyofichika katika eneo hili la Baragoi.
Nimetembea tu Baragoi na vile nilifika Baragoi nilipata maarifa ya kwamba kuna mahali rais mstaafu au mwenda zake Moi alikuwa na wakati anakuja Samburu Baragoi, kuna mahali alikuwa anakuja kulala, na nimekuja nimeona ni mahali pazuri. Hata nyumba yake umeona nyumba ilikuwa imejengwa ya kifahari, hata mwendo wa kupanda kwa zile stairs zilikuwa zinaandamana na umri wake.
Wenyeji wanaomba watalii wanaotembelea Baragoi kufika eneo la Lakira kujionea mandhari ya kupendeza ya hoteli hii iliyovuma miaka 90. Kutoka Baragoi, kaunti ya Baringo, nikiripotia Emuria FM, mimi ni Karani Philemon.